Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu kaa kwa amani kabisa. Mwambie jirani yako umependeza. Usimwambie kwa kuwa nimesema, mwambie kwa kuwa kweli kapendeza. Hivyo viti vya mbele vyote vikaliwe jamani, hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mwangalie jirani yako alivyopendeza. Ametumia muda kwenye kioo. Mwambie umependeza. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie vizuri, umeona? Yes. Appreciate your neighbor. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika siku za mwisho, kwa sababu ya kuongezeka kwa maovu, upendo wa wengi utapoa. Nimekuja mbele zako siku ya leo kukuambia hichi kwamba upendo wa watu wengi umepoa. Watu wengi hawapendani kama zamani. Leo hii vitu vinapendwa na watu wanatumiwa, badala tutumie vitu na kupenda watu. Kanisa, kama kuna kitu kikubwa Mungu anataka tukirudishe sasa hizi ni upendo. Tunatakiwa tupendane, tujuliane hali, tuombeane. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiomba pamoja na akiomba mtu mmoja ni tofauti. Tukiomba pamoja tunatengeneza impact kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi katika maisha yako ukawe na unaombea Wakristo wenzako wanaoweza kujiombea, lakini ukawe na muda wa kuombea wasioweza kujiombea. Na ninachokisema saa hizi sikukipanga, nakisikia hapa saa hizi. Nasikitika sana kuona kameramani yupo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ananiambia uamsho wa kanisa unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uamsho una gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo gharama mojawapo ya uamsho, usitingishe vyombo hapo, vimekaa vizuri, najisikia vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo vitatokea kipindi cha uamsho, Roho ananiambia kuna watu mpo hapa kanisani ama mpo kwenye makanisa ya kiroho mengi, mlikuwa na sauti za kuimba na sasa hizi mmejikausha yada. Wakati wenzenu wanaimba pale, huko mtakuwa mnasikia kutapika, wengine watakuwa wanatoka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakushauri kwa jina la Yesu, anza sasa hizi kufanyia mazoezi kipawa chako, kwa sababu Mungu ananiambia humu ndani waimbaji ni wengi. Sikwambii hivyo ili uimbie yada, nakwambia hivyo ili ukarekodi zile nyimbo Mungu alizokuambia. Kuna watu mliambiwa na Mungu imba, na nyimbo yako ilibeba uponyaji wa mataifa, lakini ukaishia kuimbia bafuni. Kuna watu Mungu alikwambia omba, haukuomba kama Mungu alivyosema. Nachotaka nikwambie, mambo yako hayatatimia mpaka utakapotimiza mambo ya Mungu. Hii sio sehemu ya somo langu, tupo katika somo la uponyaji na nimepata shuhuda nyingi. Kila ninapofundisha watu wanapona. Bwana Yesu apewe sifa. Niliwatumia shuhuda, aliyenipa ile shuhuda yuko hapa hapa. Watu wengi wanapona na lile somo, lakini ninachoongea hichi sasa hizi ni kutoka kwa Roho Mtakatifu, na ninaomba ukakielewe kwamba wakati umefika ambaye hata simama kwenye nafasi yake hata kuwa na afya nzuri. Nikwambie ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameitwa kuwaombea wamama wenzao. Kuna watu wameitwa kuombea kanisa. Wengine walioitwa kuombea kanisa wako nyumbani hawaombei kanisa. Nataka nikwambie, usishangae pingili za mgongo zikiuma, usishangae magoti yakiuma, usishangae ukawa unapata homa za mara kwa mara, kwa sababu Kristo Yesu anasema, kwa kuwa watu hawajasimama kwenye nafasi yangu, na mimi nimegeuza uso wangu nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Anza kusimama tena kwenye nafasi yako. Anza kusimama tena. Kama uliitwa kuimba, njoo kwenye mazoezi, imba nao. Hatujakwambia uimbe hapa, tuna praise wa kutosha. Nenda kaimbe utakapoimbia, lakini usiende kuimba mdumange. Hapo tena ndo tutakuombea upate balaa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanyia mazoezi kwenye madhabahu yetu tukufu, alafu tukakusikia upo karaoke unaimba nyimbo za kidunia, kwa kweli tutasimama madhabahuni, tutaomba upate balaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, umenielewa? God is good. Kameramani, tuko pamoja? Ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2024, nimeambiwa na Roho Mtakatifu mara nyingi kuwaambia haya na hayakuwa mepesi. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu anataka kanisa liombe kwa sababu hiyo. Mwezi wa pili mwakani kuna jambo litatokea Tanzania ambalo litaitingisha sana nchi. Kwa hiyo tuombe. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa liwe na muda wa kuombea taifa. Hata uchumi wako ukibana, usikose hata dakika 15 za kuombea taifa, kwa sababu kuna mambo yanakwenda kutokea ambayo yatalitikisa taifa zima. Bwana Yesu apewe sifa. Na hayatakuwa mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombee viongozi wa ngazi za juu kabisa. Tuombee viongozi wa bunge, tuombee mihimili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kwa sababu Mungu anaitakia mema Tanzania. Mungu ameita hii nchi kuwa nchi ya ahadi. Bwana Yesu apewe sifa. Hii nchi ni nchi ya ahadi kwa sababu tupo ndani yake wa Tanzania tuliobeba ahadi ya Mungu. Kwa hiyo ukizani nchi ya ahadi ni Israeli peke yake, umekosea. Tanzania ni nchi ya ahadi pia ambayo ina maziwa na asali, ambayo Mungu anataka maziwa hayo na asali uyavune wewe. Kwa hiyo Yesu anataka tuiombee nchi kwa sababu mwezi wa pili kuna kitu tunatakiwa tukivuke salama. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Yes. Nashukuru kwa hilo. Kamera utanikatia hicho kipande kwa ajili ya kuendelea kuwakumbusha watu, tutakuwa tunatumiana grupu ili watu waendelee kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kingine napenda nikufundishe kitu kwa sababu Mungu anataka amchukue amzae huyo mtu ndani ya yada. Kuna kitu Roho ameniambia hapa kabla ya somo langu nikwambie, kinaitwa kubebwa na Roho Mtakatifu. Kwa Kiingereza wanasema being carried away by the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kubebwa na Roho Mtakatifu kupoje? Wakati ibada inaendelea kama hivi, Mungu anaweza akakifanya hicho kitu hata hapa akiamua. Wakati kubebwa na Roho Mtakatifu, unaweza ukawa unamsikiliza mtumishi lakini nafsi yako ikachukuliwa sasa hizi, alafu ukashikamanishwa na Mungu, ukaanza kuona maono ama ukaanza kupewa maonyo. Hebu tujitakase dakika moja wakati nakielezea hichi kitu. Sema, Roho Mtakatifu, naomba unisamehe, naomba unitakase, ninaweka moyo wangu wazi. Ikiwa huyo anayemwelezea mtumishi ni mimi, ninaomba unibebe, ninaomba unichukue, uniweke pamoja nawe, nikakisikia unachokisema. Fumba macho, kaa dakika moja kimya. Kama unaweza kunena kwa lugha kwa ndani, ninapomwelezea mtu anaenda kubebwa na Roho Mtakatifu, ninamwona mtu humu ndani anachukuliwa, anapanda, anaketi pamoja na Mungu wakati ibada inaendelea, wakati unaendelea kuhubiri, yeye anatoka. You are caught up in the clouds and you sit in heavenly realms. Na unapokaa hapo, unakaa na Mungu wa Eliya na utaanza kuonyeshwa. Hauonyeshwi ili uniambie, unaonyeshwa ili Mungu ajitwalie utukufu na alitengeneze kanisa. Na wewe umebeba spana. Namuona mtu katikati yetu ana spana, anatakiwa kukaza sehemu, na sehemu anayoikaza ni ndani mwa maombi, anatakiwa kuliombea kanisa, anatakiwa kumwombea mtumishi. Kwa hiyo ninaona umeshika spana, ni kama wanayada wote wako ndani ya gari, na wakati wa misukosuko wengine wakiwa wanataka kushuka, huyo mtu anafunga na spana, anafunga na spana, na hilo gari linarudi vizuri, linaanza kwenda mbio kwa jina la Yesu. Rapasika ropo shanda rapakoria. Mungu, ninamfunua huyo mtu mbele zako. Ninaomba ukaichukue nafsi, ukachukue nafsi zetu. Wakati tunafanya hii ibada, tunaomba tukaifanyie Sayuni katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuchukuliwa katika roho maana yake unaweza kuketi kwenye kiti ama ukawa kitandani nyumbani ama sebleni kwako, lakini Roho Mtakatifu akashuka, na anaposhuka anakuchukua wewe, anakuketisha pamoja naye. Alafu kuna ngazi ukiketi hauna haja ya kuambiwa ukweli. Kuna ngazi ukiketi unajua ukweli wote. Kwa hiyo ukiketi hapo hauna haja ya kuambiwa, unaanza kuelewa kwamba kumbe hivi ndivyo ilivyo, kumbe hivi ndivyo ilivyo. Nikwambie kitu mtu wa Mungu, najua ni kigumu kukiamini labda, lakini ndivyo kilivyo. Ukiwa na renki ndogo ya kiroho na umeokoka, na kukiwa kuna mchawi anashindana na we, ana renki kubwa ya kiroho, akidaiwa kafara na kuzimu, anaweza kutoa kafara kitu chako wewe. Sio kama unaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameokoka wapo hapa na wameshawahi kuharibu mimba. Uliibeba mimba vizuri ikaharibika katikati ya safari, ama ukafiwa tu na mtoto bila sababu. Unaelewa hicho? Ukafiwa tu na mtoto ukasema niliuguza na kuuguza. Watakatifu nisiwafiche, hakuna maombi sijaomba, hakuna kanisa sikwenda, hakuna mtumishi ambaye sikumpigia, lakini bado mtoto akaenda. Ni kwa sababu uliyeshindana naye ana renki kubwa. Wengine ni watumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa, walibeba ujauzito. Usifikiri shetani hali hicho kitu, hiyo ni kafara. Bwana Yesu apewe sifa. Alibeba ujauzito, akasikia mtu amekuja akampiga tumboni usiku, akaja akachukua katoto. Nachojaribu kukufundisha ni kurank up, kwa sababu wewe usipopanda renki kule kuzimu watu wanapanda kila siku. Na moja ya namna ya kupanda renki ni kupitia sadaka. Wanatoa sadaka kila mara ili waendelee kubuy time.
Nakwambia hichi kitu ni cha kweli na utakuja kuyakumbuka haya mafundisho siku chache zijazo. Kuna mtu katika hawa watu maarufu hapa Tanzania na hapa hapa Dar, muda wao umeshaisha wa kuishi, lakini wana buy time kwa kupitia kafara. Muda wao umeshaisha. Bwana Yesu asifiwe. Toka alipoingia kwenye jukwaa na jeneza, muda wake ulikuwa umeisha. Anaendelea kubuy time, that is a sacrifice. Wanaendelea kusacrifice watu wengine ili wao waendelee kubuy time. Na ndio maana Mungu ananipa mzigo kulifundisha kanisa kupanda renki za kiroho na kiuchumi. Lazima tuwe tuna renki ili tusije na sisi tena tukaaibika maaibiko kama ya dunia, kwamba unasali hapa, Mungu amekubariki, umepata ndoa hapa, umepata ujauzito hapa, alafu ikapata miscarriage. It is a sad thing to happen for a Christian. Bwana Yesu apewe sifa. Ama eti mzaliwa wako akafa na yeye kwa kupitia kutolewa kafara, kwa sababu wewe hauna renki ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa nikisema renki ya kiroho. Kuna mtu hapo anauliza renki ndio nini? Jamani, renki ni ngazi za kiroho. Kama nikiwa nimesimama hapa, tuseme niko renki ya kwanza, level 1. Bwana Yesu asifiwe. Nikapita kwenye misukosuko nikashinda, nasogezwa, napelekwa rank 2. Hapa nguvu zangu za kiroho zitakuwa tofauti na mwanzoni, na hata ninavyo command matokeo yatakuwa makubwa. Kwa hiyo na hapa pia nikijaribiwa, nikipashinda, nasogea hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Unapandishwa viti. Ukipashinda hapa unapanda kiti kingine. Kwa ambao wanamjua mtumishi wa Mungu Temitope Balogun Joshua, alipata ajali ya jengo lake kule nchini kwake, jengo likadondoka, watu wakafa. Lile lilikuwa ni jaribu kubwa sana kwa mtumishi, lilikuwa ni jaribu kubwa sana kwenye huduma na kwenye image yake duniani. Lakini kwa kupitia jaribu lile, kuna renki ya kiroho alipanda, kwa sababu Yesu aliyesababisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa lile jaribu kulishinda, aka rank up. Alipo rank up, kwa mnaojua wengi hamkuwa mnamjua tokea mwaka 2010 kurudi nyuma. Alipata renki ya kupewa mataifa yote na Mungu baada ya kujaribiwa hiyo 2010, 12 nadhani ndio tatizo linatokea. Mungu akamuestablish duniani. Sasa usioanishe kufa kwa watu na Mungu kumuestablish. Nasema hivi, ile huduma ilipopitia ule mtikisiko na yeye akasimama, ndio aka rank up. Bwana Yesu asifiwe. Ewe mfanyabiashara uliye mahali hapa, unahitaji kuwa na renki ya kiroho na renki ya kiuchumi. Bwana Yesu apewe sifa. Unahitaji kuwa na level fulani ya kiroho ambayo hiyo level ukiketi, unachokiamuru kinakuwa na nguvu zaidi. Fikiria Elisha, nchi ilikuwa ina njaa na mfalme wa ile nchi akamwambia, unaongea nini kuhusu hii njaa ama nikuue? Akamwambia, kesho majira kama haya chakula kitakuwa kimeshuka bei. Aliongea kutokana na renki yake ya kiroho, Mungu akatimiza ndani ya masaa 24. Ninaomba Mungu akayasikie maneno yako yakayatimize kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akayasikie maneno yako na kuyatimiza kwa wakati kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yetu yanakuwa na nguvu tukiyatamka based na position tulizokaa. Kwa hiyo kama Mungu amekuita kuwa kingdom financer na unalifinance kanisa, una finance huduma, kama umeitwa kuimba, kama umeitwa kuombea, ukikaa kwenye nafasi yako, maneno yako yanakuwa na nguvu based na ulipokaa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Andika uponyaji. Somo ni uponyaji. Na kushauri ukija kanisani uje na notebook na Biblia. Nilienda kusali kanisa moja zuri sana na nilishauriwa hivyo pia. Bwana Yesu apewe sifa. Nilishauriwa tusije kanisani mikono mitupu, tuje na Biblia, tuje na notebook. Nitapitia nilivyovifundisha Jumatano na Ijumaa kwa ufupi, kwa faida ya wale ambao hawakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kuna uponyaji ambao mtu anaupata kupitia utii. Bwana Yesu asifiwe. Utii kwa maana gani? Wale wakoma 10 waliambiwa tu nendeni mkajionyeshe kwa kuhani. Amina. Nendeni mkajionyeshe kwa kuhani, walikuwa hawajaponywa. Walipoambiwa nendeni mkajionyeshe kwa kuhani, wakamtii Yesu kwa sababu walijua yeye ni Bwana mkubwa. Na ndio maana wakati wanamuita walimuita Bwana mkubwa. Walipomuita Bwana mkubwa wakatii sauti yake, wakati wanaenda wakapona. Kwa hiyo kuna uponyaji wa maisha ya mtu unaweza kutokana na utii. Unapotii sauti ya Mungu ndani yako, kabla ya kuombewa na kuhani, unapata uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Nikasema uponyaji wa pili unapatikana kwa msamaha, ambao ni uponyaji wa Zaburi ya 103 mstari wa 3. Anasema akusamee maovu yako, akuponye magonjwa yako. Mfano wa magonjwa ambayo yanaweza kusafiri kizazi mpaka kizazi kupitia uovu ni kama sukari za kurithi. Familia kwa kuwa iliabudu mizimu, iliabudu miungu, iliabudu vitu fulani, ile familia inapata roho ya sukari. Watu wanaanza kuliwa na sukari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akiachilia roho ya toba kwa kuhani wa hiyo familia, kuhani akiomba toba anakuwa yeye ndo amesimama katikati ya wenye sukari na wasio na sukari, na ile sukari inaishia pale. Kwa hiyo huo ni uponyaji kupitia msamaha. Nikasema uponyaji wa tatu unapatikana kupitia imani. Yesu kuna watu wengi aliwaponya, akawaambia imani yako imekuponya. Akawaambia imani yako. Maana yake muombezi anaweza kuombea, lakini kama wewe hauna imani usipone. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna uponyaji unaotokana na faith. Nikasema uponyaji wa nne unatokana na muujiza. Uponyaji wa namna hii ni Mungu anafanya advertisement, anatangaza kazi yake ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Anatangaza kazi ya msalaba. Kwa hiyo uponyaji huu anaweza kupata hata mtu wa imani nyingine, akawa tu amekuja kwenye ibada, lakini kwa kuwa ameamini Mungu akamponya, ili yule mtu ajue kwamba kuna Mungu katika Israeli ama kuna Yesu aliyekufa msalabani. Kanisa, nimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kuna uponyaji ambao ni udhihirisho. Udhihirisho wa nini? Udhihirisho ambao unaongelewa hapa ni uponyaji ambao Mungu anampa mtu ili kazi zake ama karama zilizo kwenye eneo fulani zitambulike, kwamba hapa kuna karama ya uponyaji ama kwenye huduma kuna karama ya uponyaji. Kwa hiyo anaponya mtu kwa sababu ya kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Na siku ya Ijumaa nikasema kuna uponyaji unaotokana na karama na kuna uponyaji unaotokana na kulifanyia kazi neno. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji unaotokana na karama ndio ule uponyaji mnasema yani alimwekea mkono kama kitu cha kawaida sana, lakini alipomwombea tu yule mtu akapona pale pale na vitu vyake vikaisha. Yani akawa mzima kabisa. Kwa hiyo pale ni karama ya Mungu imefanya kazi kupitia mtumishi. Lakini kuna uponyaji ambao nimesemaje? Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji ambao unatokana na kulitii neno. Maana yake mtu anatii Mungu alichosema. Labda unaweza ukaja kanisani na magonjwa matatu, alafu mawili yakaponywa, moja likabaki. Lile moja linasubiria unavozidi kutii neno. Na nikawatuma watu wa Mungu, nendeni mkafuatilie maandiko ya Biblia yanayoongelea uponyaji. Wakati unayafuatilia yale maandiko, maandiko unayofuatilia yanaanza kukufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao mmeitwa kuwa Kingdom Financiers, ambao Mungu anataka muwe matajiri, mnaweza mkapata kiu kuanzia leo ya kusoma kitabu cha Mithali tu. Mithali. Sasa usije uka overdo, maana kuna watu vitu vyote wakifundishwa wao wana overdo. Bwana Yesu asifiwe. Una overdo kwa sababu gani? Kuanzia leo unaanza kusoma Mithali mpaka mwakani, hapo umekosea. Sijakutuma hivyo, nasema kusoma Mithali hata mara mbili au tatu kwa mwaka. Unasoma kitabu cha Mithali kwa sababu kimeongelea sana, kimetap sana mambo ya kiuchumi. Alafu unasoma vitabu vya kiuchumi, na Mithali imeongelea sana hekima. Mithali imeandikwa na mwenye hekima kuliko wote, na wamiliki uchumi wanatakiwa kuwa na hekima. Kanisa, nimeeleweka eh? Kuna vitu havifundishwagi kanisani kwa sababu Wakristo wana tabia ya kuzidisha kila wanachokifanya. Bahati mbaya nikifundisha kuhusu malaika, mtu anaweza akaacha kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza hapa kuongelea sana malaika, unaweza ukashangaa watu hawamuombi Mungu. Wameanza, malaika wangu nakupenda, una uso mzuri, ninaomba usiache nikabwe. Ndio hicho Mungu anachokataa. Na tukifundisha nyota mwezi mzima, shida itakayokuja utaacha hata kusalimiana na watu kwa kuwapa mikono. Akitokea tu mtu hey, mzima, Kanisani wamesema nyota ndo zinaibiwaga hivi, afu kunichangamkia kwako ukome. Sasa kwa sababu ya kuoverdo ndio maana kuna vitu vinafundishwa kidogo, lakini kuna uhusiano wa mtu na malaika wake na kuna uhusiano wa mtu na Roho Mtakatifu, na hivyo vitu vipo. Na kuna uhusiano wa mtu, I mean, kuna uhusiano wa mtu na kazi za Roho Mtakatifu kupitia malaika wake.
Kwa hiyo unavyozidi kuwa karibu na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakusogeza karibu na wasaidizi, wakiwemo pia wasioonekana. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwemo wasaidizi wasioonekana. Muda mrefu sana nilishirikishwa na mtu alikuwa ni mwanasheria. Alinishirikisha, anasema alivyokuwa mdogo alikuwa anatokewa na kitu chini. Kimekaa mfano wa mwanaume lakini ni cha blue. Kinatokea chini afu kinamwambia mimi ndio msaidizi wa maisha yako. Akiwa mdogo, mimi ndio msaidizi wa maisha yako, na kilikuwa kinamwambia vitu vingi hata akionewa. Akitoka kuonewa mtaani, kile kitu kinatokea chini, alafu kinamwambia nitakutetea. Yule aliyemuonea ataumwa mpaka atataka kufa. Siku huyo kijana akaenda kusoma shule ambayo watu wanaomba. Alipoenda kusoma shule ya waombaji, anasema kile kitu chini kilipotokea kikaanza kumpata shida, kikapata shida. Alafu mwishoni kikamwambia siwezi tena kuendelea kukutetea kwa sababu nimezidiwa nguvu. Kwa hiyo nitakutetea dakika za mwisho. Alikuwa anaumwaga mara kwa mara, lakini kilikuwa kikimtokea anapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile kitu kikapambana sana na zile nguvu za maombi. Mwisho kabisa anasema sijakiona mpaka leo, lakini nikamwambia matokeo yake yahudumu kwenye mahusiano. Ni kweli sio kweli? Akasema ni kweli. Ni kweli, hiyo ilikuwa ni spiritual husband anatokea physically. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu mahusiano yake haiwezi kudumu. Huyo mtu nataka nikwambie, shetani anaweza kuwa very serious kama wewe ukiwa very ignorant. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa ni Mkristo ambaye uko ignorant, shetani anaweza kuwa very serious na ukajuta. Utajuta kwa sababu yeye anatumia ignorant ya mtu kufanya kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa yule mtu nilimuuliza kwanza kabisa nijibu, unaamini ni kitu kizuri ama ni kibaya? Akacheka akasema ni kizuri kwa sababu kilikuwa kinanisaidia. Kwa sababu nikipata tatizo, ni kama hata wewe nikianza kuchukia na wewe, ananiambia hata wewe nikikuchukia kitakutesa sana. Ukianza kuniombea kitakutesa sana. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kama shetani anaweza kuestablish covenant ya namna hiyo na mtu, hebu ya imagine maisha yako ukiestablish covenant na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaweza kuestablish covenant na wewe akawa anakutokea live mkawa mnaongea. Anaweza kuestablish covenant na wewe. Ninachoongelea kuwa caught up in the clouds ni mahusiano na Mungu, hayajalishi umeokoka muda gani. Hayo mahusiano hayajalishi umeokoka miaka mingapi iliyopita. Ukianza mahusiano ya namna hiyo, ataanza kutokea live. Bwana Yesu apewe sifa. Ataanza kuongea na wewe, isipokuwa mwanzo wa mahusiano wewe ndio utakuwa unayachochea. Utakuwa unayachochea mahusiano. Bwana Yesu apewe sifa. Juzi kama siku 5 nyuma, nilikuwa na usiku naenda sehemu kutafuta chakula. Nilipokuwa naenda kutafuta chakula njiani, nilikuwa naendesha, nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba ukae kwenye kiti cha pembeni tuongee. Nilipomwambia kaa kwenye kiti cha pembeni tuongee, simaanishi atoke ndani yangu. Na maanisha Roho Mtakatifu yuko kila sehemu, lakini concentration ya utu. Bwana Yesu asifiwe. The person of the Holy Spirit akae hapa tuongee. Niliposema tu vile, akaniambia utakapofika kwenye hiyo supermarket utamkuta mtu na shati la blue amekata tamaa, amekaa chini. Mfariji. Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie, karama za Mungu hazizoeleki hata kama unayo. Mungu akikuongelesha huwezi kumzoea. Nilikuwa excited, nilikuwa ninavyoanza tu kuingia kwenye ile duka, natafuta hiyo shati ya blue iko wapi? Natafuta hiyo shati ya blue iko wapi? Haraka sana nikamwona kijana amekaa chini na t-shirt ya blue. Bwana Yesu asifiwe. Amekaa kama nilivyoambiwa, niliambiwa t-shirt ya blue, niliambiwa nguo ya juu ya blue. Nikamkuta amekaa chini ameshika tama. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaambiwa that is the advantage of the person of the Holy Spirit. Unaweza ukakaa kwenye ibada na Mungu akakushuhudia, utamkuta mume wako na hali gani nyumbani. Kwa sababu umekuja kanisani, haujaja kukutana na moshi, haujaja kukutana na mighty rushing wind. Wengi tumechanganywa pale tulipomuona Yesu kashukiwa na njiwa hapa. Ukiambiwa jaa Roho Mtakatifu, usipoona njiwa kwenye maono hujapokea. Lakini nataka nikwambie, Roho Mtakatifu sio njiwa wala sio mighty rushing wind. Yupo kama hivyo ulivyo na anaweza kukaa pembeni yako. Na hata hivi ninavyoongea, anaweza kukaa pembeni ya mtu sasa hivi akakwambia touch my hand, nishike mkono, alafu kuna kitu nitakuonyesha. Rapasikaramanda.
Unasikia? Nikimwambia kaa hapa pembeni, ananikumbusha mbona umeweka begi. Unaweza ukadhani ni chizi. Ukiniona peke yangu unaweza kusema huyu mtumishi kaanza kuchanganyikiwa, anaongea vipi? Mbona umeweka begi? Lakini na mimi najibu, naambia you are a spirit. Wewe ninapoweka begi halikuzuii kukaa. Tunafurahi, tunaendelea mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Advantage ya mahusiano ya hivyo utaiona siku ambapo utaanza kupingwa na vitu vyenye personality. Shida ni kwamba sisi tunaamkaga matatizo yakianza kutokea. Ukishasikia kitu kimefanya sikioni, wameanza. Ukisikia paka analia kama mtu, ndio unaanza kuconcentrate. Hivi ulisema person of the Holy Spirit ikoje? Anza kumpersonify Roho Mtakatifu kabla demons hawajawa personified. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo wanaweza wakaanza kufanya kazi kwenye maisha yako mpaka ukajuta. Wakaanza kufanya kazi kupitia watu. Ukiwaangalia unajua kabisa huyu hajanikasirikia yeye, ni pepo. Huyu hajachukia yeye, ni pepo. Sasa kama the person of the Holy Spirit hafanyi kazi na wewe kwa kiasi kikubwa, unaweza ukadhani Mungu yuko mbali sana, afu shetani yuko karibu. Watakatifu, mnajua kuna matatizo ukipitia unamuona Mungu yuko mbali, eh? Alafu shetani unamuona kila kona. Hata ukijikwaa unasema kumekucha. Wewe fikiria, mtoto nimemtoa sasa hizi Rabini Sia. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa nimepasua tairi. Nimetoka pale wamenitukana. Hata kujikwaa huku ni shetani. Unamuona shetani kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba Mungu akakusaidie ukaishi na Roho Mtakatifu kama mtu. Ninachokufundisha, ninaomba watakatifu, haikuwa sehemu ya somo langu, lakini nasikia kwenda kwa Roho Mtakatifu sasa. Nataka watakatifu mkiwa mnaomba, wengine muwe mnaweka hata viti mbele, mnauliza maswali. Mwambie kabisa niko mahali hapa, I have questions. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli baraka zangu zinaweza kuzuiliwa? Ni kweli hichi kinaweza kutokea? Na ukitoka usimwache kwenye kiti. Tengeneza mahusiano kama mtu ambaye hutaki kumboa. Watu ambao hutaki waondoke kwenye maisha yako, wakijipandisha juu, wewe unajuaga unavyofanya, unashuka ili waendelee kuwepo, si ndio? That is just a person. Mtu ambaye unamhitaji, hauko tayari kumuumiza, hauko tayari akipanda unaambia basi bana baba fulani yaishe ili tu mahusiano yaendelee. Lakini many of us we are Christians but the Holy Spirit is bored inside of us. Roho Mtakatifu yuko bored ndani yetu kwa sababu we do not talk to him, we talk to our problems. Nikwambie, ukiwa na mahusiano ya namna hiyo na Roho Mtakatifu hauwezi kuwa mpweke, kwa sababu ukiwa katika upweke atakuletea neno. Atakwambia fungua Biblia, soma sehemu fulani. Ukikosa uhakika atakuhakikishia. Ukikosa kuhakikishiwa atakujaza nguvu. Sijui kama unaelewa, lakini mimi ninapataga impartation mwenyewe. Kuna muda wa kuwa imparted na mtumishi na kuna muda wa kuwa imparted mwenyewe. Impartation maana yake ambukizo. Nina uwezo wa Bwana Yesu asifiwe. Hii juzi nilivyoenda kwenye maombi ya siku 7. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, niliwaambia Roho Mtakatifu hana sura fulani hivi ya kuonekana. Anakuja kwa sura ya mtu ambaye unampenda, unayemheshimu, ambaye unaheshimu madhabahu yake. Amina. Nasikia uhuru wa kukishuhudia, kwa hiyo ndo nakisema. Mpaka nisikie ndani kushuhudia. Nilivyofunga siku ya kwanza tu nilivyolala, alikuja Roho Mtakatifu mwenyewe kabisa, akaja kwa sura ya mtu, alikuwa ndani ya basi, amegeukia dirishani. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtu mimi namjua sana. Kwa hiyo kwa kuwa namfahamu, hata akigeuka nyuma namfahamu. Nikamshangaa kwamba tuko ndani ya basi moja, akageuka akachukua vidole akaniingizia nguvu masikioni. Bwana Yesu apewe sifa. Akaniwekea mikono na nikasikia moto umeingia. Mimi naamini hicho kinaweza kutokea wakati nafundisha hapa. Akakugusa sikioni sasa hivi, akakuwekea mkono na akakwambia this is your portion of wealth. Nataka wewe uwe tajiri. Mimi hata watu wakikupinga vipi, mimi nimekusudia uwe tajiri. Akisema yeye hakuna atakayepinga. Akisema yeye hakuna atakayeshusha. Hakuna kizingiti kitakachosimama mbele yako. Mungu ni zaidi ya malaika wote ukiwaleta pamoja. Roho Mtakatifu ni zaidi ya all combined forces of darkness. Kwa hiyo anaweza akafanya, na nguvu zake zikiingia ndani yako zinataka kuchakatwa. Kwa hiyo utashangaa ukiondoka kwenye ibada unasoma neno kuliko waumini wengine, unaomba kuliko watu wengine, unanena kuliko watu wengine, ukikaa hivi unaamini kuliko watu wengine, unaiheshimu madhabahu kuliko watu wengine, unaiombea kuliko watu wengine, kwa sababu kuna sehemu Mungu anataka akupeleke kuliko watu wengine. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea.
Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kwa kuwa mimi kuna watu nawaheshimu na wapenda, Mungu ataleta sura yake kwa kupitia hao hao. Kwa hiyo anayekuja yule sio yule mtumishi, anayekuja pale ni Roho Mtakatifu kwa sura ya yule mtumishi. Labda upo kwenye madhabahu ya Yada na umewahi kuniota na kuombea. Yule hakuwa mimi, anaitwa the person of the Holy Spirit. Alikuja kwenye ndoto zako akakuvusha sehemu. Ashakuja mtu kunishuhudia hapa akaniambia, nilikuona umekuja kunishika mkono, tukaenda mpaka sehemu ya biashara, ukaniambia hii frame utaipata. Na yule mtu kweli sasa hizi anafanya sana hiyo biashara. Anafanya sana hiyo biashara based na nini? Based na Roho Mtakatifu, the person of the Holy Spirit. Hasubiri maturity ku establish covenant, anasubiria utayari. Katika somo kama la leo, wanaweza wakawepo waumini wengi, lakini kumbe wako watatu. Anawatafuta, anasema I want a covenant, na kutafuta. Wakati mimi nahubiri hapa, uko ndani anakusumbua covenant, covenant, agano. Fungua tu moyo, fungua tu moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo Roho Mtakatifu ameniambia ambayo sitayasema mpaka nifike anniversary ya miaka 10. Ameshaniambia mapema, ananiambia kwamba nitafanya 1 2 3. Nikisema leo ni kituko, lakini kwa kuwa amekisema yeye atakitimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hivyo hivyo anaweza akakwambia na wewe hapo, akakwambia hii ndoa unaiona ina mitikisiko, lakini kupitia wewe nitamfanya huyu mtu kuwa mtumishi. Ukimwangalia unasikia harufu ya pombe. Bwana Yesu apewe sifa. Amelala na koroma pombe, unawaza huyu awe mtumishi. Anakwambia no, wewe sio mke wa huyu mtu peke yake, you are a wife and an intercessor. Anafanya, unasikia pombe. Bwana Yesu asifiwe. Unawaza mpaka aende theolojia. Ukipiga mahesabu saizi ana 44. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka aende theolojia, atoke theolojia, ramashaka rabasika. Bwana Yesu apewe sifa. Swala sio kwenda theolojia, swala ni kile Mungu alichosema. Wewe endelea kuintercede wakati yeye anakunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kuomba wakati anakunywa pombe. Nawaambia watakatifu, maisha ya wokovu yakogo hivi. Kuna mtu unaweza ukamwona yuko fire sana leo, miaka 5 ijayo wale aliokuwa anawachochea wakawa fire kuliko yeye, wakamshika mkono. Bwana Yesu apewe sifa. Leo wewe uko moto. Haya ni majira. Sikwambii kwamba kesho utapoa, lakini wale unaowachochea leo, kesho wao watakuja kusema, ah, dada ulikuwaga mkali, wewe ndio umetusaidia. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Miaka mingi sana ya nyuma, mingi sana, kuna ndugu yangu, Bwana Yesu apewe sifa, ambaye siwezi kumtaja kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ameokoka, na wakati ameokoka alikuwa anatukataza kuangalia TV, hususan tamthilia, na hususan wakati watu wanabusiana. Bwana Yesu asifiwe. Siku nikawa naangalia tamthilia, bahati mbaya watu wakawa wanabusiana, nikajaribu kuzima TV ikashindikana, na amesimama nyuma yangu. Alinipiga sana, alinipiga kama mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ukawa mwisho wangu wa kuangalia tamthilia nadhani. Bwana Yesu apewe sifa. Ile strictness aliyonitengenezea ndio inayonisababishia leo mimi nimuombee yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kila alichonitengenezea leo, hata nikikaa mwenyewe, Bwana Yesu apewe sifa, nikitaka kuangalia tamthilia ni vile vibao nakumbuka, ni vile vichurachura vya usiku. Usipoenda kanisani, akija ukilala, ana uwezo wa kukugusa hapa akajua kama umelala, amecheza kareti alafu akajua kama umelala ama unaigiza. Mtu aliyelala si unajua joto linazidi, akikugusa anajua hujalala, anakuamsha fulani, yeye ulienda kanisani leo? Hapana. Ulikuwa wapi? Unapigwa kareti na umri mdogo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ile ile ndio iliyonitengeneza leo. Nachotaka nikwambie mzazi, nimekuona hapa unaomba, watoto wako wanapiga miayo pale. Kwa nini wafundishi kama wakati wa kuabudu ni wakati wa kupiga magoti? Hata watoto wasipojua kuabudu, basi wakumbuke fimbo za nyumbani, waanze kulia. Waanze kulia. Bwana Yesu apewe sifa. Wanyoshe mikono ili tuwaandae kwa ajili ya kesho. Watakatifu, lile ndio kanisa la Yada la kesho. Walikuwa wamekaa pale, wewe ulikuwa uoni, mimi nilikuwa naangalia. Wewe huku ulikuwa unaabudu, wao wako pale wamekaa, wanajua tunamsubiria Pengo. Bwana Yesu apewe sifa, aje kutuhubiri. Hapana, sio hivyo. Lazima na wao waabudu. Wakiwa nyumbani wafundishe kuabudu, wafundishe kwamba kuna person of the Holy Spirit ambaye ndio ametusaidia mpaka hapa tulipofika. Yeye haonekani, lakini matendo yake yanaonekana. Wafundishe watoto wamjue Roho Mtakatifu. Niwaambie kuna watumishi wa Mungu wametokewa na Mungu na miaka 9. Na Mungu akaja kabatini, mtoto akawa anamuona kabatini. Anaambia who are you? Anaambia look at these things. Are you not interested? Mtoto anaona alama kwenye mikono. Bwana Yesu asifiwe. Anaona damu. Watoto wadogo wanamuona Roho Mtakatifu, wanamuona Yesu. Ukisikia Yesu na Roho Mtakatifu, it is one thing. Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu anaitwa, Roho Mtakatifu anaitwa Jesus Unlimited. Maana yake Yesu pasipo mipaka. Nenda nyumbani waambie watoto wako kuna Roho Mtakatifu ambaye anasababisha upendo. Nendeni mkawapende watu shuleni. Nendeni mkafanye vizuri shuleni. Ukisema hivyo watoto wako wanaruka viunzi wengine wanapokwama, na wengine wakikwama wataconsult watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. The person of the Holy Spirit. I say, somo la uponyaji nalisikia, lakini nasikia ndani nachemka, the person of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu kuishi na mtu kama mtu. Roho Mtakatifu kukaa ndani ya nyumba yako kama mtu. Roho Mtakatifu kukaa ndani ya maeneo ambayo upo mpaka ukasikia hata vishindo. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mtakatifu, unaniamini hichi kinawezekana? Unaamini kama hichi kinawezekana? Wakati wa kuomba tunaweza tukasimama, alafu nitamwomba kwa heshima yake apite kama mtu. Unaweza ukaweka mkono hivi akakushika. Nilikwenda siku moja kwenye semina ya mwalimu, ilikuwa Kawe na ilikuwa ya siku 8, lakini nilikuwa nalazimika kusafiri kesho yake. Nikaipata siku moja nikaumia sana. Lakini nikamwambia Mungu, ninaomba portion ambayo watu wataipata ndani ya siku 8 niipate leo, kwa sababu naondoka na sikupanga kuondoka, lakini imenilazimu. Wakati ibada inaendelea, Roho Mtakatifu akaniambia moyoni, piga magoti. Lakini nikipaangalia mbele yangu pana matope. Nikasita. Bwana Yesu asifiwe. Nikasita sana ndani. Akaniambia tena piga magoti. Nikasita kwa sababu mbele pana tope na nimevaa suruali yangu pendwa na kesho nasafiri. Akaniambia mara ya tatu piga magoti. Nilipokataa nikaona namba zinahesabu mbele yangu 10, 9, 8, na ndani nikasikia naambiwa ikifika 1 utakuwa hauna nafasi tena. Nikasema this is it. Nikapiga magoti. Nilipopiga magoti kwa mara ya kwanza nadhani nikaona mbingu zimefunguka, alafu ukatoka mkono kama wa chuma, kama wa moto, lakini pia kama maji. Bwana Yesu asifiwe. Ukatoka mkono na watu wa pembeni wanaweza wakawa walinishangaa. Niliupa ule mkono wangu, alafu tukatingishana hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio mara yangu ya kwanza kujaa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha nyingine. Nikasikia ndani yangu unafanya ti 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 ti. Sasa sikujua kama kule ni kunena, lakini nilisikia moto umeingia na nikaanza kuomba kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Ibada inaweza kuwa inaendelea kama hivi, na ameshashuka yuko pembeni ya mtu, anamwambia nimemhamisha mtumishi kutoka kwenye somo la uponyaji mpaka person of the Holy Spirit, ili nifanye agano na wewe peke yako. Kwa sababu kwenye hii familia ninataka niwatoe watu kwenye maambukizi ya kansa. Watu kila siku wanakufa, kila siku wanakufa, lakini nimekuchagua wewe uwatoe watu kwenye hiyo shida. You are supposed to move from having me to me having you. Watu wengi wana Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu hana hao watu. Kanisa, nimeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ambayo unayo hata mimi nimeshakuwaga nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Labda nikujibu, maana nikikuangalia kichwa nayaona mawazo unayowaza. Tuna mambo tunawazaga kama binadamu. Hivi nikiokoka naweza kweli kuacha dhambi? Unajua kuacha dhambi sio mchezo, unaanza kujiambia kichwani. Nisikilize. Unapookoka unaokoka na dhambi zako, ndio maana ya kuokoka. Alafu dhambi zinakuacha wewe, wewe uziache dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiokoka ama ukianza kutembea naye utaziacha. Shida ni kwamba watu wengi wanaogopa mahusiano na Roho Mtakatifu kwa sababu wanajua tutamuumiza kwa mambo tunayofanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Imagine ninaanza uhusiano na Roho Mtakatifu, kesho niko kwa mganga na ninajua nina rutini, lazima kila miezi mitatu nikafanye consultation. Kwa nini tuhusiane na Roho nimuumize bure? Ukishaanza kuwaza hivyo hamtahusiana. Lakini nikwambie, Roho Mtakatifu hayupo kwa ajili ya wasafi. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya wachafu ili awafanye wasafi. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, umenielewa? Kwa hiyo usisite kwa sababu unaamini ukikaa naye utamkwaza, ukikaa naye hautomtii. Anza kukaa naye. The Holy Spirit is very patient. Ana uwezo wa kuvumilia kwa muda mrefu sana. Atakusubiria. Kuna vitu ataviondoa taratibu, kuna vitu ataviondoa mara moja. Anza sasa hizi mahusiano naye. Inua mkono, fumba macho. Sijamaliza somo, lakini nasikia hii ni ibada ya tofauti sana. Sema Roho Mtakatifu. Rakoshaka yatasika korimanda reshandirikusika. Ule mkono ambao ulinipa pale Kawe nikiwa nimepiga magoti, ndio mkono huo unaompa huyu baba. Ndio mkono huo huo. Kuna watu mtaanza kusikia melody ndani ya mioyo yenu.
Reko shakarama. Mkono mmoja tu wa kulia yato sandarapaka. Sema rako shakarapasika. Rako shakarapa koriandarapasika. Yata korapashaka. Rika shata rakoriamandarapasika. Rika shandorobokoria sanda. Yako rakakaka. Umeniambia unataka umtumie huyu kuwa nabii wa mataifa. Umeniambia unataka kumtumia kuwa milionea, kuwa mwimbaji. Atakapoimba watu wengi sana watapona. Yeye atakapokuwa anaimba, umeniambia ameficha kipawa. Unaniambia amekilalia kipawa. Kuna matajiri watatu nawaona ambao hawapo nje ya kanisa, wapo humu ndani. Yesu ananiambia hao amewawekea kuto kukata tamaa, maana baraka zao ziko hapa hapa. Hizo baraka zao ziko hapa hapa na lazima wainuke, na hawainuki mwakani. Anachoniambia sio mwakani, ni mwaka huu ndio wanainuka. Kuna watu lazima wainuke mwaka huu. Ndani yao wameshawahi kusema kwamba huu ndio mwaka mgumu sana tuliowahi kuona, lakini ndio mwaka huu Yesu amekusudia. 10 years in 1 year.
Miaka 10 ndani ya mwaka mmoja, achievement za miaka 7 ndani ya miezi mitatu. Ya tatu.
Yes. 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 Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kata. Neema ya miaka 10 ndani ya mwaka mmoja. Huduma ya miaka 10 ndani ya mwaka mmoja. Upako wa miaka 10 ndani ya mwaka mmoja. Dhabihu ya miaka 10 ndani ya mwaka mmoja. Weke tu mkono wa kulia wazi, maana namsikia anapita kwa nguvu sana. Na kuna watu anafanya nao hayo maagano, na anapofanya nao hayo maagano ni kwa sababu kuna kitu amekikusudia. Wewe utakuwa ndio tairi wa hiyo huduma kusonga. Wewe utakuwa ni tairi. Kuna watu mmewekwa kama matairi manne ya hili gari la Yada. Mmewekwa, unajiona ni mdogo sana, unasema mbona nina umri mdogo, mbona mimi nimehamia hili kanisa juzi. Lakini Yesu anasema
kupitia huyo, kupitia hawa, kupitia hawa. Kumbuka nikwambie mtakatifu, matairi yanapitaga sehemu chafu, lakini ndio yanayosababisha gari lifike salama kule linakoenda.
Karapasa karapanduruposhaya Reko Shanda. Anayefanya impartation sio mtumishi Yusto. Usimwangalie mtumishi Yusto kabisa. Mwangalie Mungu aliye ndani yake. Mwangalie Mungu wa Israeli aliye ndani yake. Mwangalie Mungu wa Sayuni. Ndio maana ananiambia waambie waweke sadaka mwishoni, maana ninapita na nguvu, ninataka kubariki watu kiuchumi, ninataka kubariki watu kihuduma. Ananiambia nitamke 10 years in 1 year, 40 years in 4 years,
40 years in 1 year, 40 years in 1 year, 40 years in 1 year, katika jina la Yesu. Neema ya miaka 40 ndani ya mwaka mmoja, neema ya miaka 40 ndani ya mwaka mmoja.
Neema ya miaka 10 ndani ya mwaka mmoja. Neema ya miaka 40 ndani ya mwaka mmoja. Neema ya kuinuka, neema ya kuinuka, ya kuinuka. Naendelea kufundisha, sijui lakini nasikia yatusika, yandorobosaka, yandarabakoria sika. Neema inawekwa ndani ya miaka 10, ya miaka 10 inawekwa ndani ya mwaka mmoja. Ninasikia watu wanainuka kwa namna isiyo ya kawaida. Kuna watu Roho Mtakatifu ameshashika huo mkono. Kuna watu Roho Mtakatifu ameshashika huo mkono wao, na alivyoushika ananiambia, my daughter, my son, nifanye kuwa wa kwako binafsi, nitakupeleka mbali. Kuna wengine mmekaa kwenye ibada na viti vya pembeni yenu viko wazi. Hicho kiti mwangalie aliyekaa hapo pembeni sasa hizi, utakuja kugundua yuko na wewe hapo, yuko na wewe hapo, yuko na wewe hapo, yuko na wewe tayari, ameshakaa pembeni yako na anakwambia, mwanangu, msikilize huyo mtumishi, sio yeye anayefanya hivyo, ni mimi ninaongea naye, nimemwambia ninataka mahusiano na wewe, mbona unaiangalia dhambi yako?
Nilishakusamehe, nilishakurehemu. Caught up by the Holy Spirit.
Yes. Nasikia kubebwa, kule kubebwa niliko kusema na kusikia. My God, my Lord, ninaona mabawa ya dhahabu. Kuna mtu ana mbawa, ana mbawa, ana mbawa, ana mbawa ya ta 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 ta. Mizimu ya kwenu imepigana usije kwenye hii ibada. Mizimu imepigana sana, imesema tunamtoa kafara, lakini Yesu ananiambia hapana, mwambie angalia hata hicho kitu cha pembeni kilicho kitupu.
I am there, I am there, I am there. Ya ta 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 ta, ya ta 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 ta.
Yes. The person of the Holy Spirit, utu wa Roho Mtakatifu.
Reke kokosika rako kokosaka randa sika yatakakakakaka.
Kuna waimbaji wawili Mungu atawainua, mataifa yote ya dunia yatasikia sauti zao. Ananiambia pale pale walipo, na yeye waangalie huo mkono uliotokeza juu waushike. Wamwangalie huo mkono, waangalie huo mkono, waangalie huo mkono, waushike. Ninapoongelea agano, ninaongelea mahusiano ya kimakubaliano kati ya mtu na ulimwengu wa roho wa Mungu wa Israeli. Kuna mke Mungu ananiambia hichi kitu utakuja kukishuhudia baadaye. Mume unayemuona kawaida leo, kesho Mungu atamtumia. Is a mighty healing evangelist, a mighty healing apostle, a person who will travel to many nations of this world to preach the gospel. Ulishawahi kushuhudiwa ukaona kama sinema, lakini Yesu ananiambia usiache kuombea kilicho ndani yake.
Paulo anasema msiache kuziombea, kuzitumia karama zilizo ndani yenu ambazo mlipewa kwa kuwekewa mikono na kutolewa unabii.
Leo ametolewa unabii, kesho atawekewa mkono. Yes. Yes, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, mshike huyo dada. Wamemtumia roho ya mauti, lakini wewe unaniambia ukimshika hakuna kitakachomzuia. Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize hili somo kwa kiroho sana sana sana. Leo sio siku ya ibada ya kawaida, leo ni siku ya ibada ya impartation. Kuna kitu Mungu anakiachilia kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtumishi wa Mungu ameshafariki, anaitwa Morris Cerullo. Nilimwangalia usiku siku moja. Alikuwa ni mtumishi mmoja wa moto sana. Wakati namwangalia Mungu akaniambia nikashike TV. Niliposhika TV nikasikia moto umeingia kwenye mikono yangu. Na ule moto ulipoingia nikausikia umekaa kifuani kwangu. Kuna mtu mimi ninavyoongea saa hizi moto umekaa kifuani mwake. Umeshaingia kwenye mikono kama Mungu alivyoniimpart kupitia Morris, amekuimpart na wewe. Kuna kitu kipo ndani yako na kinaanza saizi kuchemka. Kinavochemka hivyo ni kwa sababu kinaondoa kila confusion, kila confusion. Kuna watu wamekuja kwenye ibada na confusion, lakini Yesu anaziondoa, anaziondoa. Anapoziondoa kuna kusudio analitaka. Usiwe mpweke wakati Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu anataka kampani yako na wewe unataka kampani yake. Kaa naye alafu utaona matokeo ya ajabu sana. Utaona nguvu za ajabu sana. Utaona vitu vingi. Sisi tunakamilishwa na Roho Mtakatifu. Sisi tunafanywa na Roho Mtakatifu. Sisi hatumfanyi Roho Mtakatifu, lakini yeye anatufanya sisi. Kwa hiyo kuna umbali akitaka mtembee, lazima atakufinyanga. Wewe ni udongo, uko kwenye mikono ya mfinyanzi, na anayekufinyanga ni Roho Mtakatifu. Ufinyanzi anaofinyanga sio siku moja. Kuna watu wameacha kusali kwa sababu kila wanavyosali wanaona wanarudi kwenye dhambi ile ile. Usiache, nenda kwenye mikono ya mfinyanzi, mwambie ninapoharibika nifinyange tena. Sitaki kuizoelea dhambi, ninataka nikaishi na wewe, dhambi initoke, dhambi inikalie mbali. Nguvu ya msalaba inafunuka kwa anayeutaka msalaba. Sio kila mtu. Kuna watu wana kiu na msalaba, na ndio hao msalaba utafunuka kwao. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni mkatumaini papo. Rakoshaka. Najitahidi kumsikiliza Mungu ili nisifanye ibada ninavyowaza. Ananiambia udhihirisho wa karama ya mtu. Kuna mtu ana mabawa, na ukipewa mabawa kwenye ulimwengu wa roho haimaanishi wewe ni malaika. Inamaanisha kuna sehemu Mungu anataka muende wote. Yaani kuna sehemu unatakiwa ufike naye. Ukisoma Biblia utasema Biblia inasema naye Mungu anaruka kwa mbawa. Maana yake na yeye pia ana mbawa. Ndio Biblia yangu inavyosema. Ninachotaka nikwambie ni kwamba ukiwa unanisikiliza umefumba macho, unaweza pia ukaletewa picha ya mbawa ama ukahisi kusumbuka mgongoni. Yes.
Ukahisi kuna uneasy mgongoni, ni kama unasumbuka. Kuna watu mlipewa vyuo mviombee, mlipewa vijana muwarudi. Usifikiri kwa kuwa umemaliza kile chuo eti basi hutakiwi kuwaombea ama kuwarudi. Wewe ndio unatakiwa kwenda kukiombea kile chuo, wewe ndio unatakiwa kuombea wale vijana, wewe ndio unatakiwa kuwarudi hao vijana. Usipofanya wewe utadaiwa.
Yesu ananiambia mbawa ulizopewa, mbawa ulizopewa kijana, ulizopewa mama, ni kwa ajili ya kuwavusha wengi.
Kuna sehemu watu watafika kwenye maji, watashindwa kuvuka, utakuwa unawanyakua kama tai, unawapeleka upande wa pili katika ulimwengu wa roho. Kimwili maana yake kuna kipindi watu watashindwa kuvuka kiuchumi, watashindwa kuvuka kihisia, watashindwa kuvuka. Wafike sehemu watu waseme kwamba kwa hapa nilipofikia sitosali milele, lakini wewe ropo shakaramanda repopo sakarama, mbawa, mbawa za kiroho, mbawa za kiroho, mbawa za kiroho, mbawa za shaba, mbawa za shaba, mbawa za dhahabu, mbawa zako za kiroho, mbawa zako za kiroho katika damu ya Yesu Kristo, mbawa zako za kiroho katika jina la Yesu, zawadi zako za kiroho. Kuna watu mmewekewa vitu kama gold kwenye paji la uso, ni kukubalika tu, kila unapoenda ukubalike. Yesu ananiambia udhihirisho wa karama zao. Karama zisizodhihirika zinachosha. Ukisikia karama zako hazidhihiriki unaanza kuchoka. Ukisikia kwamba wewe ni tajiri na haudhihiriki utachoka. Yesu anachoniambia, wiki linaloenda kuanza nitaachilia udhihirisho usio wa kawaida, nitaachilia neema isiyo ya kawaida, nitaachilia utukufu usio wa kawaida.
Ukitembea na utukufu unafichwa sehemu unazotakiwa kushambuliwa, utukufu unakulinda. Ukitembea na utukufu wa Mungu, ukitembea na person of the Holy Spirit, hawezi kuacha ukashambuliwa, kwa sababu kumbuka, your friend is almighty. Rafiki yako ana nguvu zote za mwisho, ana nguvu isivyo kawaida. Kuna mtu mmoja amekuja kwenye ibada na umeshawahi kuota unawekea watu mikono. Umewahi kuota unaombea watu, na muda huu Yesu ananiambia ndio wakati wako. Ninaomba pale pale kwenye kiti ulipokaa, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu. Kuna mtu alikuwa analipua pepo ndotoni hata juzi. Kuna mtu amelipua pepo ndotoni juzi pale nyuma na kuona.
Yesu ananiambia nguvu za Mungu ziko juu yako. Nguvu za Mungu, unaposikia kupiga kelele, unaposikia kutoa sauti, usitoe tu sauti, mwambie Son of David, have mercy on me. Mwana wa Daudi ni rehemu, nimechelewesha kusudi.
Mimi nikwambia ukweli, kuna watu wako daa lakini hawakukusudiwa kuwa daa, na wako humu kwenye ibada, walikusudiwa kuwepo sehemu fulani,
na Yesu ananiambia pale alipokuwepo ndipo nilipokuwa natakiwa kumstawisha.
Yatatatasiki. Natamani nikwambie vinginevyo ili ubaki hapa, lakini ukweli Yesu ananiambia ulitakiwa kuwa mkoa, na ule mkoa uliotakiwa kuwepo ndio ustawi wako ulikuwepo pale.
Na wakati ninaongea hivi unausikia moto wa Mungu unashuka kwako,
unakwambia mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Wewe ndio mtendakazi katika mkoa ule wa Moshi, wewe ndio mtendakazi pale Rukwa,
wewe ndio mtendakazi pale Dodoma. Ulipita Dodoma ukapapenda, wengine wakasema pakame, wewe ukasema nimepapenda, ukasema hapa hapa.
Upo nakusikia. Yes. Ni wewe hapo. Kuna wengine kweli umepandwa hapa Yada, na we ni mbegu umepandwa hapa, unatakiwa kuzaa miche, miche, miche yako izae matunda, matunda yako yajae, kanisa lifurike mpaka nje. Lakini kuna wengine mmepandwa kweli Dodoma na nawaona. Yesu ananiambia nimempanda katikati ya nchi. Huyu akifika pale hatatumia miezi 6 kujenga nyumba, atasogea sana kiuchumi, atapiga sana hatua. Yes. Roho Mtakatifu. Let your wind blow. Acha upepo wako upige Yesu. Upepo wako upige. Upepo wako upige. Upepo wako upige. Huo mkono wake, huo mkono wake ameota. Kuna mtu ameota. Ameona kwenye ndoto anawekea mikono muda mrefu sana. Kuna kipindi na kuona ulikuwa mtu wa duniani sana. Ulikuwa mtu wa duniani sana.
Lakini ulivyokuwa vile vile duniani, kuna siku ulijitupa kwenye kochi ukalala. Ulipolala, mwenye agano lake akaja akakuonyesha unaweka mikono, na nguvu kwenye ile ndoto ilikuwa kubwa.
Ulikuwa ukiweka mikono watu wanainuka kwa nguvu, watu wanainuka na moto. Ya ta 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 ta.
Yakasaka yakakakakakaka yaka. Namuona mtu humu ndani alikuwa na maisha ya udunia sana, lakini toka alivyokuwa duniani, kuna siku ulikuwa ukibanwa unaomba mpaka unashangaa, hivi mimi naweza kuomba kiasi hichi? Ulikuwa una hofu na Mungu mapema. Ulikuwa duniani sana, lakini ulikuwa na hofu sana.
Ukisikia watumishi unaogopa.
Na hiyo ilikuwa ni dalili kwamba umeitwa kwa ajili ya watumishi
na kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Na kuona umevaa kaptura ya jinsi, umetoka ulikotoka, umefika sehemu ukakaa ukasema haya maisha sio maisha yangu,
ninasikia ndani natakiwa kumtumikia Mungu. Ya ta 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 ta.
Yes. Na kuona unaishi, lakini mwisho kabisa ukasema Mungu, kama unanipenda nielekeze sehemu, nielekeze Bwana. Leo ananiambia umeshapata maelekezo ya kwanza ndio kuja hapa.
Maelekezo ya pili ni hayo uliopewa, ni hicho ulichoandika kwenye dayari yako.
Yes. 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 Uliambiwa, ukaambiwa na Mungu, omba, nimekuita. Wengine wamevuka, wewe wengine wamekwama, wewe umevuka. Kuna watu wamekufa kawaida tu, vifo ambavyo hawakutakiwa kufa. Wewe umefika mpaka hapa. Wewe ndugu zako sio wa tumbo moja, ni mataifa. Mataifa wote ndio ndugu zako. The Gentiles are your brothers and sisters. Pray for them.
Burapashakaramandorobokoria.
Biblia inasema na wafalme watakuja wakiwa wamefunga zawadi viunoni mwao. Yandorobosiki ya karama mandorobobosiki. Wakati wa Mungu kulitukuza kanisa lake na kutukuza madhabahu yake na kutukuza watumishi na kujitukuza yeye, Tanzania umefika. Huo wakati ukifika unamtegemea mtu. Nikwambie ukweli, huo wakati unamtegemea mtu. Uamsho uliotokea Marekani sehemu inayoitwa Azusa, watu waliuomba. Nilikufundisha madhabahuni hapa, nikakwambia Marekani kuna sehemu panaitwa Azusa. Watu walikaa miezi 7 wanaomba masaa 8 kila siku, wanapokezana, wanamwambia Mungu tushukie, kwa sababu watu walikuwa wanakufa vifo vya risasi kila siku. Watu wanakufa, imagine one day 20 people die by gunshots. Watu wanauana, vijana wanaisha. Watu wakasema sasa tukiendelea hivi tutaisha. Kwa hiyo watu waliookoka pamoja na nguvu kidogo wakapokezana masaa 8 miezi 7. Siku wakiwa wamesahau kama hivi leo. Leo ulikuwa unakuja ibadani ili usikae nyumbani. Ulikuwa unakuja ibadani ili ukutane na rafiki yako labda. Ulikuwa unakuja ibadani ili upate amani. Siku ikatokea kama hivi watu walivyokuwa hawakupanga. Ghafla kanisa likaanza kuwaka moto nje. Kanisa likawa linawaka moto nje. Watu wakasema eti kanisa linawaka, kumbe aliteketei, lakini ilikuwa roho ameshuka kabisa kama physical fire.
Aliposhuka Azusa,
alianza kulichoma kanisa nje. Maana yake alikuwa anachoma matendo yao yaliyopo kwa nje ya unafiki, ya kujifanya watu wa mzuri, lakini ndani wamejaa hila.
Ghafla ghafla akaingia ndani. Alipoingia akashuka kwenye utosi kama anavyofanya sasa hivi, akaingia kwa moto na kanisa likabadilika.
Ndio ikaitwa Azusa Revival. Nenda kaisome YouTube, Azusa Revival ya kukusaka. Na kutokea pale ndo wakazaliwa kina Billy Graham, wakazaliwa kina Oral Roberts, wakazaliwa kina Kenneth Hagin, wakazaliwa watumishi wakubwa waliotembea na nguvu za Mungu na moto rikokoshaka, wakatembea na mafuta ya ajabu. Usishangae uamsho ukikaribia, madhabahu inatetereshwa, shetani anataka kuidondosha,
lakini madhabahu haitadondoka. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu haitadondoka. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, vita vinaweza vikawa vikali, lakini mwisho wetu sio wa kusema kwao, mwisho wetu ni kusema kwa Yesu.
Yes. Wanasema tunawapa mwaka wa 4 wamalize.
Nimesikia hata mwaka wa 3 watu waliapa hatutaingia. Anniversary inakuja, naona boti linatetemeka, linatetemeka.
Nasikia wanaapa, wanaapa. Wengine wanatumwa ibadani kwa siri, wanakuja kusikiliza, wanasema tuangalie watafika wapi. Mimi ninachoambia, Azusa revival, Azusa revival, Azusa revival ya ta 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 ta.
Yes. Yes. Yuko hapa. Yuko hapa. Yupo. Yupo kabisa na namuona. Aliposhuka Azusa, watu walipewa nguvu wakawa sio watu wa kawaida. Kanisa lilipewa nguvu. Mtumishi mmoja wa kanisani, muumini mmoja alikuwa na nguvu za Mungu
ya ta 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 za kufufua watu waliokufa.
Na wewe umekuja kanisani leo, utakapoondoka kwenye hii ibada unaondoka na atmosphere. Ukifika kwenye nyumba, you affect the house,
you affect the atmosphere, uta affect the atmosphere, kwa sababu uamsho kama wa Azusa
umeachiwa leo. Yes. Karapasika. Mama yako hawezi akateseka wakati wewe upo humu. Yaani mama yako hawezi akawa anaumwa kiasi kile wakati wewe upo hapa. Familia yako iko kwenye total confusion. Watu wamechanganyikiwa kwenye familia wakati wewe unasali Yada. Yesu ananiambia hichi kitu ndio kinaishia siku ya leo, tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2024.
Ananiambia hawa watu wanakusanya atmosphere, wanakusanya. There will be an atmosphere in Yada, in everywhere they go.
Ukifika sokoni usishangae kesho mtu akalipuka pepo. Ukifika nyumbani usishangae mtu akakukasirikia sana, akakwambia na hasira na wewe. Hana hasira na wewe, ana hasira na kinachoenda kutokea siku ya Jumanne saa 7 mchana.
Ameshakiona kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho umefungua mlango, wameona siku ya Jumanne there is a lifting.
Kuna kuinuka kwako. Kwa hiyo mbingu zimeshafunguka na kile kitu kimeshaachiwa na kinapita kwenye mbavu zako kama umeme, kinapita ndani yako kwa nguvu sana. Hata sasa hizi unasikia
pando la hasira waliokupandia. Ulikuwa na hasira ya kutaka kudhuru, lakini limeng'olewa,
si ndio? Hizi siku mbili umejisikia mkigombana na mwenzako, unasikia kama kumuua, unasikia hasira rakakakaka. Nisikilize mtakatifu, ni uamsho unakutafuta, na Mungu hata kuacha umwage damu, Mungu hata kuacha uue, Mungu hata kuacha uingie gerezani. Ananiambia mwambie yule aliyekaa kwenye hicho kiti pale nyuma kabisa, kuna kitu nampa ambacho hicho kitu mataifa watakuja kukitaka kwenye mikono yake. Kuna watu mmepewa macho ambayo mnatakiwa kuombea hii madhabahu. Hata ukikaa nyumbani Mungu atakusumbua, mtakuwa mnaomba, mtakuwa mnaona. Kuna wengine upo hapo katikati na kuona
unasumbuliwa kila siku, ombea darasa la watoto, ombea darasa la watoto, ombea darasa la watoto.
Unamwambia Mungu, mimi mgeni kwenye hilo kanisa, hata hilo darasa sijawahi kwenda, naliombeaje? Alafu mimi mbona nina shida zangu? Yesu ananiambia mwambie hivyo hivyo aombee. Kuna mtu jana usiku ameambiwa ombea darasa la watoto la Yada. Akasema darasa la watoto hata silijui. Sio swala la kulijua. Na huyo mtu saizi atasikia mkono wake wa kulia unawaka moto, unatetemeka. Huyo mtu yupo, upo, mkono wako wa kulia utaanza kuwaka moto. Utaanza kuwaka moto. Maana yake madhabahu imekuruhusu, anza kuwaombea. Anza kuwaombea. Kuna mwingine upo humu unasikia kuwaombea wafanyabiashara waliopo Yada. Unasema nikiwaombea mimi napata nini? Wao wakipata pesa mimi napata nini? Wewe omba, biashara yako iko mlangoni rafiki yangu, omba. Waombee hata dakika 5, wakumbuke tu wewe ndio mfanyabiashara kinara humu ndani, na haujajua hilo. Haujajua kwamba Mungu amekuita utakapoziombea za wengine. Biblia inasema kwenye Mathayo 20:16,
wa mwisho watakuwa wa kwanza, wa kwanza watakuwa wa mwisho. Kitendo kwamba biashara yako inasuasua saizi haimaanishi kwamba imekufa. Utakapoanza kuwaombea tu utashangaa wanainuka.
Namuona kabisa, wala siwezi kutunga maneno. Namsikia Mungu anamwambia waombee wafanyabiashara wenzako wa Yada. Sasa unasema hata hatuna umoja. Hujaambiwa ufungue grupu la umoja, umeambiwa omba. Utakapoombea hiyo assignment yako italeta kwanza wafanyabiashara wa mji wote mahali hapa, na wewe pia utainuka juu ya wote. I speak In Jesus' name, I stand in the road of a high priest. In the name of Jesus Christ, I declare you shall be a powerful man. You shall be a powerful woman in Jesus' name. Ninatamka kwa jina la Yesu.
Kuna watu mpo hapa, Mungu anataka kuwapa nguvu ya fedha na upako. Fedha na upako. You will be so powerful, so powerful kwa fedha na upako. Mafuta, fedha na upako. Nasikia nikwambie ufumbe macho, unaweza kuinua kichwa juu ama ukakiinamisha. Alafu ananiambia nitamke fedha na upako. Fedha na upako. Fedha na upako. Upako wako utakutenga na marafiki wa zamani 99%. Wataondoka wote, alafu utapata marafiki wapya. Nilikutuma uiombee sadaka kwa sababu muda kama huu ndio unaweza ukaishika ukawa unasikia ndani kupita kutoa. Ninasikia sasa kuwaruhusu moyoni kwa kutoka kwenye kiti cha enzi cha Yesu kwamba sadaka sasa hizi rapashandoroposaka rakokoshakaramakori akasia yatasakaramanda yatasakaramanda yandorokosaya yandokosaya rikashakarapasika.
Yes. Pesa na upako. Pesa na upako. Pesa na upako. Pesa na mafuta. Kutembea na mafuta na kuwa na pesa ni hatari sana kwa shetani. Anaogopa. Ndio maana anatamani uwe na upako sana usiwe na pesa ili ukufuru, ama uwe na pesa sana usiwe na upako ili pia ukufuru. Yesu anachotaka uwe na pesa na upako ili uwe mbali na dhambi. Kutoka kusiwe kunakuwa determined kwa sababu kuna sehemu ya kwenda, ni kwa sababu kuna ruhusa ya kwenda. Ukipata ruhusa ya kwenda utaenda, usipopata ruhusa ya kwenda hutakwenda. We Mungu amekuita ni tajiri sana. Haya maneno hayatapita. Maneno ya kinywa changu hayatanirudia. Kwa kuwa sio mimi naye asema, ni Mungu wa Israeli. Yesu anasema kuinuka nitamuinua, kumtukuza nitamtukuza. Amedhalilika, amebezwa. Kuna watu mpaka sasa hizi hawajajua mstakabali wa kesho yao, hawajajua mstakabali wa ndoa zao, hawajajua mstakabali wa familia zao. Lakini Yesu anachoniambia, ananiambia kesho yako, your tomorrow is in the hands of God. My tomorrow shall be great. My tomorrow shall be great. Mungu nakushukuru. Ninafunika sadaka zao kwa damu ya Yesu, na ninaomba kila mtu atakalolitamkia sadaka yake, mbingu zako zikasikie. Ninaomba mwenye hizo mbawa zake zikachanue sasa, maana yuko tayari kwa ajili ya hiyo vita. Umemwandaa muda mrefu, umeshamwandaa na yuko tayari kupigana nao, kwa kuwa muda wake umefika. Yuko tayari kupambana nao na atapambana na atawashinda. Biblia inasema Yeremia 1:19, watapigana lakini hawatakupiga, watashindana na wewe lakini hawatakushinda, watashindana sana lakini hawatashinda. Kuna mtu alipanda sadaka mbegu, namsikia alipanda kama 300,000 hivi, ulisema ni mbegu. Yesu ananiambia unavuna wiki inayoanza. Kuna mtu alipanda sadaka fulani mbegu, Yesu ananiambia wakati wa kuvuna umefika na mavuno yako tayari. Mungu ananiambia mwambie mavuno yako tayari. Kesho akiwa anaomba atakuwa anazikanyaga zile mbweha zinazokulaga mavuno, kwa sababu lazima avune aje ashuhudie hapa mbele. Ushuhuda wake umebeba lifting ya wengi. Yes. Bwana Yesu, nasema asante. Nafunika sadaka hizi kwa damu yako katika jina la Yesu. Amen. Praise, kaeni sehemu yenu.
Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, Nani akatae? Ameamua. Nani apinge? Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Ameamua. Ameamua. Nani apinge? Oh, Baba amesema ndio. Ndio. Oh. Say ameamua. Nani apinge? Oh, Baba amesema ndio. Ndio. Yeah. Ameamua. Nani apinge? Baba amesema ndio.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuingia kwenye kuomba. Naomba kanisa usimame, praise wapige magoti. Praise sogea mbele, pigeni magoti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani kabisa, kwa imani kabisa kabisa kabisa. Ni maelekezo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wanyoshe mkono wa upendo, alafu waombee nguvu za Mungu ziwafunike. Alafu mwambie Mungu, ninaomba wanapoenda kufungua kile chumba cha siri cha mbinguni, kwa sababu kuna mtu mmoja tu kwenye ibada Mungu anamtafuta mmoja tu, anatakiwa kuwa caught up in the clouds. Tena anaweza kuwa katikati ya wao praise, ambaye anatakiwa hii ibada Mungu amenionyesha, ananiambia kuna mtu nataka nimnyakue, nimuingize kwenye chumba cha siri mbinguni. Kwa hiyo tunapomchangia mwenzetu kuingia pale, yeye akiingia anatuletea hata sisi atmosphere. Natamani niwe mimi, natamani uwe wewe. Atakapoingia kwenye kile chumba cha siri, wakati hawa praise wanatuimbia, wanapoimba hawatuimbii sisi, wanamuimbia Mungu. Kwa hiyo uliponyoshea mkono, waambie Mungu warehemu hao watu, watakase, waombee toba kwa dakika moja, alafu mwambie ninaomba waniingize kwenye kile chumba cha siri. Korapasika. Nawaambia hii ibada kuna mtu anatakiwa kuingia hiyo sehemu. Ndio tunavyoimaliza hiyo ibada. Kuna mtu anatakiwa kuingia kwenye hicho chumba. Utakapoingia mizimu haiwezi kukufuata huko. Mapepo hayawezi kukufuata. Wanyoshe mkono. Praise pokeeni. Na yoyote anayenyosha mkono kwa nia mbaya anakatisha hiyo nguvu yake. Ya ta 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 ta. Ra ta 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 ta. Ya ta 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 ta. Wadumu makini makini, msaidie huyo mtu. Msaidie. Yes. Kuna mtu anaingia kwenye hicho chumba. Mtoe tu hapo, mweke katikati. Anaweza kawa yeye ndio ameingia hapo. Ya ta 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 ta. Wanyoshe mkono praise. Ninaponyosha wakati wangu kuna watu wawili pia watapokea nguvu ya ajabu. Nani usosi mbebe mweke hapo katikati. Ya ta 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 ta. Wanyoshe mkono. Yoyote anayewanenea baya praise alitawapata. Yoyote anayewanenea baya vyombo hakitakawapata. Lakini wanenao mema yatatokea. Yes. Mwambie Mungu, wape hao watoto funguo hiyo. Wape hao watoto hiyo funguo. Wanatakiwa watuingize hapo. Kuna sehemu wanatakiwa watuingize hao vijana. Sasa hivi, sio kesho, ni sasa hivi. Ya ta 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 ta. Yes. Yes. Utakapoingia kwenye hicho chumba wakati wanaimba itakuwa ajabu sana, kwa sababu utashangaa, kumbe hii ndio kweli ya maisha yangu, kumbe nilitakiwa kuwa huyu mtakatifu. Sio mpaka ufe ndio uonyeshe ulitakiwa kuwa nani. Unaweza wakati wanaabudu hawa praise ukashangaa, unaambiwa ulitakiwa mpaka leo kuwa nabii wa mataifa matano. Unaweza ukashangaa wakati praise wanaabudu ukaambiwa by now you are supposed to be a mighty prime minister. Utaambiwa kumbe hukutakiwa kustaafu kawaida, ulitakiwa kustaafu katika cheo fulani, ulitakiwa kuwa fulani. Ni sasa hizi nasema Kwa hiyo ulipowanyoshea mkono umewapa hiyo funguo.
Biblia inasema katika Isaya 22:22, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka
begani mwake, yeye atafunga, hapana atakayefungua,
naye atafungua, wala hapana atakayefunga.
Kuroposhaka ya tanda pasi. Tua mtoto chini, kuna nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Tua mtoto anaweza kutembea huyo. Funguo ya nyumba ya Daudi naweka juu ya atakayeimba. Yoyote, mimi simjui ila nyewe wenyewe mmemchagua. Atakayeimba naiweka hiyo funguo. Atakapofungua hapo, atakapopafungua wala hapana atakayepafunga, na nitakapopafunga wala hapana atakayepafungua. Yes. Na kunyoshea mkono utakayeimba, utakayepiga kiombo. Ninakunyoshea mkono utakayeimba, utakayepokea wenzako nyuma. Simameni praise, simameni wakati watu wanaendelea. Yes. Yatatatata. Kuna pepo zinamtoka mtu. Yatatatata. Kuna watu nataka wakati praise wanaabudu, sikiliza kwa makini, Mungu atakwambia sasa hizi utakiwa kuwa mtu fulani. Wewe umedanganywa na shetani, upo huku lakini huku sio kwako, upo huku sio kwako,
Huku ulikojiingiza sio kwako, kwako ni hapa.
Yes. Upo na kusikia. Yes. Mungu ninaomba ukampe atakayeimba, mpe hiyo nyimbo. Mpe hiyo nyimbo uliyoichagua wewe, sio nyimbo ya mazoea. Mpe hiyo nyimbo uliyoichagua. Ya ta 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 ta. Huyo mtu, huyo dada hapo lazima awe tajiri. Ndicho alichoitiwa. Anapenda kuhudumia madhabahu, anapenda kuhudumia huyo kaka, anapenda kuhudumia watumishi. Huyo kaka anapenda kuhudumia watumishi. Anasema nikishajua tu mtumishi ni wa kweli,
nyumba anayo ya ghorofa, gari analo kanisa, nitamjengea kanisa hata la watu 1000.
Ndicho alichosema. Yes. Ni huyo hapo kaka. Yes. Ya ta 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 ta. Unashushiwa nyimbo kutoka juu. Utaisikia, utaisikia. Yes.
E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana Milima yote, e Bwana, e Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande. E Bwana, e Bwana, kwa imani nisimame, nipande milima. E Bwana, kwa imani nisimame, nipande milima. E Bwana, e Bwana, unipandishe. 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 E Bwana, e Bwana, e Bwana, nipandishe. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Malaika wanaimba, malaika wanaimba, wastahili, wastahili.
Sema wastahili, oh Bwana, wastahili Bwana. Nasi tunaimba tunasema Bwana, oh Bwana, wastahili Bwana. Nasi tunaimba tukisema Bwana wastahili, Bwana wastahili. Nasi tunaimba, nasi tunaimba wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Tunaimba wastahili, wastahili. Nasi tunaimba wastahili, wastahili, wastahili. Nasi tunasema wastahili. Mwazimishe tu Yesu, mwazimishe tu Yesu, mwambie anastahili sifa za mioyo yetu, sifa za mioyo yetu. Mwazimishe Yesu, mwazimishe tu Yesu. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni makabila yote yanakufahamu usiye
Kuabudu, lakini katikati ya kuabudu tunafanya matengenezo. Kuna watu wamekuja na moyo mzito, wamekuja na hasira, wamekuja na maswali magumu vichwani. Yesu ananiambia wasamehe watu kwanza, alafu mwambie Yesu nihudumie, nihudumie, ili maswali ninayojiuliza yasije yakanizuia kupokea. Hebu samehe, alafu mwambie Yesu nihudumie, niko hapa ili Yesu akupandishe renki. Kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi ninakushauri kufunga masaa 12, kwa sababu kuna mtu anatakiwa kupanda renki. Kuna mtu anatakiwa kupanda. Utakapopanda utakuwa na majibu tofauti na aliye chini. Kwa hiyo ninachotamka, samehe tu, samehe. Mwambie Yesu ninawasamehe, ninawaachilia. Hebu jiunganishe na moto unaoachiliwa. Wakati praise wanaendelea kuimba, hii ibada ni ibada ya kuinuka kwa mtu. Hii ni ibada ya kubarikiwa kwa mtu. Hii ni ibada ya mtu biashara yake kufanya vitu vikubwa. Hiyo biashara itainuka sana. Kwa hiyo hebu anza kusamehe. Labda eneo unalokaa unaliaga sana, labda unaumiaga, lakini umewekwa hapo kikusudi. Upo ndani ya hiyo ndoa kikusudi. Wewe kwenye hiyo ndoa ni kama mchungaji kwenye kanisa, ni kusudi. Haimaanishi kuna kipindi wachungaji hatulii. Tuna kipindi tunaumia, lakini tutakuja tutasimama tena hapo, tutakwambia pokea baraka. Na wewe ndivyo ulivyo kwenye ndoa yako. Kuna muda unaumia, lakini unainuka tena. Hebu samehe sasa. Samehe, samehe, samehe tu. Samehe. Kuna mtu atakapoimba hapo, wataimba saizi, wanapoimba kuna mtu anapaa, unaenda. Mimi nimeitwa leo kwenye ibada hii kumuinua mtu mmoja tu. Kuna mtu anatakiwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Atakapoingia hapo, haingii kwa ajili ya biashara, lakini Mungu ataibariki biashara ili huyo mtu aendelee kusogea karibu. Biblia inasema miujiza ni kwa ajili ya wasioamini.
Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana nizimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu, kuabudu, kuabudu wewe ya vyote.
Hatua moja zaidi, Mwokozi nipe hatua moja zaidi, hatua, hatua, hatua moja zaidi, Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua moja
Unisikilize kwa makini. Unisikilize kwa makini. Usiache kama uko unabubujika bubujika, kama umeambiwa na Mungu kaa hapo msalabani, kaa. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea wala usinyamaze, lakini unipe sikio lako. Mungu ameniambia asubuhi, ananiambia kanisa limekosa upendo, na sio kanisa la Yada peke yake, kanisa la Tanzania halina upendo. Hatupendani. Hatupendani, tunaoneana vijicho sana. Huyu akiinuka, huyu anataka kumshusha. Huyu anataka kuinuka kuliko huyo. Huyu akiinuliwa, huyu anaona wivu. Mungu ananiambia tukienda kwa namna hiyo hatutaziona baraka. Lazima tupendane. Nisikilize, kama umekuja na mtu ambaye ni wa nyumbani kwako ama umekuja naye, tunashikana mikono wawili, tunaombeana. Nikitoa neno madhabahuni ndivyo linavyokuwa. Usije ukahofu ukasema huyu ana mapepo asije akanipitishia pepo. Mimi ninatamka kibaya hakitapita. Kinachotembea katikati yenu kinaitwa Yesu Kristo. Amina.
Yesu ndio atakayetembea. Upendo umepoa Tanzania, upendo umepoa. Mmesikia sasa hizi watu wanakatana vibaya sana. Watu wanapigana mapanga vibaya, watu wanauana kama wanyama sasa hizi. Mmeona taarifa za habari kwa mnaofuatilia, mauaji yamekuwa ya kikatili sana kwa sababu upendo umepoa, upendo umehamia kwenye pesa. Kanisani pia unaingia unatoka hujamsalimia mtu, umepita kwenye basi hukusalimia mtu, umepita njiani hukumsalimia mtu. Fikiria toka huu mwezi umeanza, mwaka umeanza, umemkumbatia nani? Hata mke na mume hakuna kukumbatiana, kuambiana uwe na siku njema. Asubuhi hatuagani, jioni hatuambiani usiku mwema. Yesu ananiambia, liambie kanisa la Yada likawe kielelezo cha upendo. Nitawaambia kitu. Mimi Wakorinto wa kwanza sura ya 13 nimeisoma zaidi ya mara 100, na hiyo ndio kichocheo changu cha upendo. Nazungumza hivi. Cha kwanza, usikumbatie mtu wa jinsia nyingine. Cha pili, usimkumbatie mtu ambaye hujaja naye. Nasema hivi kwa sababu ya dunia jinsi ilivyoharibika. Lakini wengine tushikane tu mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama ni mke na mume, unaweza ukamkumbatia mwenzako mkaomba tu haya maombi, ama mshike mikono. Bwana Yesu asifiwe. Mshike mke wako, mshike mume wako kama umekuja naye. Shikaneni mikono, alafu tuite tu damu ya Yesu. Tumwambie turudishie upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tusishindane shindane, tusiwe na maisha ya kushindana. Huyu akiongea huyu anamnyatia huyu, huyu anamnyatia huyu. Inaomba tusimame tushikane mikono. Mke na mume, lia. Lia mbele za Mungu, shikaneni mikono. Mwambie Yesu, zamani tulikuwa tunapiga story tunapendana. Shikaneni watu wawili wawili. Tukishamaliza maombi haya, ropo shanda rapasaka rapashata ramakorobo shanda rapasikiriko ramanda ramanda. Asiwepo mtu ambaye hana mwenzake. Nasubiria wote wawe paired na mimi nimshike mtu mkono. Yes. Wawili wawili tu, wawili wawili tu. Wawili wawili wa jinsia moja. Nitakaposema mkumbatiane kwa upendo, nenda vuka mfate. Upendo unavuka mipaka. Upendo unavuka mipaka. Nataka tuombe, tumwambie Mungu turudishie upendo, turudishie upendo. Hatuna upendo siku hizi. Pastor Moses, nakuomba turudishie upendo. Kanisa hatuna upendo. Tunaoneana vijicho. Ukisikia ameanza kupiga maisha, unasikia unaona kijicho. Hiyo sio sawa. Kanisa halitakiwi kuwa hivyo. Sema, e Mungu Baba, ninaomba roho ya upendo, roho ya umoja ishuke ndani yangu. Huyu niliyemshika, kutana na mahitaji yake, ondoa uzito ndani ya moyo wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tuondolee mashindano, tuondolee vita kati yetu wenyewe kwa wenyewe, tuondolee uadui kati yetu wenyewe kwa wenyewe. Tusisemane kwa ubaya, bali tukapendane katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, angalia kama vile mtumishi Moses alivyosimama na mimi katika huduma hii. Ingawa ni ndugu yangu, lakini hajasimama kama ndugu yangu, amesimama kwa ajili ya kusudi la Mungu. Mungu umetuweka mimi na ndugu yangu kuwa kielelezo cha watu hawa wa Yada, kwamba na wao familia zao zinatakiwa zishikane hivi. Yesu, ninaomba kupitia damu yako ukamguse mke wake mtumishi huyo, kwa kuwa amesimama na mimi Yesu, kwa kuwa amesimama na mimi. Simama na familia yake, simama na watoto wake, simama na kazi yake, simama na nyota yake, simama sasa Bwana. Waangalia watu walioshikana huko kanisani Yesu, ninaomba kwa Yes. Angalia upendo ulivyo na nguvu. Biblia inasema upendo una nguvu kama mauti. Upendo una nguvu kuliko mauti. Mliposhikana mikono kuna roho ya mauti imemtoka mtu. Sijui kwa nini umenyamaza rafiki yangu. Hebu tamka. Ukishindwa kuomba, sema hata damu ya Yesu na upendo. Sema damu ya Yesu na upendo. Sema, sema, sema Yesu naomba upendo. Yesu ninaomba tupendane. Ninaomba tupendane. Ninaomba tupendane. Ninaomba tupendane. Angalia Bwana tulivyoshikamana, ndugu tunavyopendana, tunavyofanya kazi ya Mungu, hata shetani anasikia kichefuchefu. Angalia tunavyomtandika pamoja, mimi na kaka yangu. Angalia na hao waliopo huko wao. Yesu, kila mmoja akashikamane na mwenzake, wakapendane. Ile hali ya kumshikilia hasira mke wako, ile hali ya kumshikilia hasira mme wako ikaondoke, ikakuachie kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea. Kuna watu walivyoshikana mikono, Mungu ameshuka katikati yao. Anasema walipo wawili watatu katikati yangu, katikati yao nipo. Kuna mtu atatokwa na pepo sasa hizi kwa kuwa ameshikana mkono na mwenzake. Yes, endelea. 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 Nena kwa lugha, usimkere huyo mwenzako.
Elekea hata pembeni, lakini msimkere. Yes, nena tu, nena, mshike mkono. Kuna baba na mtoto, labda hata msalimiane. Kuna mtoto umekuja naye kwenye ibada, ni kweli wewe ndio umemleta, lakini bado mna hasira. Mwambie Yesu, ninaondoa sasa ile hasira na uchungu. Ninaondoa ile hasira na uchungu. Ninaomba unisaidie hasira na uchungu utoke. Hasira na uchungu utoke, na uchungu sana, lakini uchungu unitoke. Ropopo sakarapapa sikikikira kokoko shanda rapakakakaka shata ta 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 ta. Yes. Upendo una nguvu sana. Angalia Mungu anavyofanya vitu vya ajabu kwa sababu tunapendana. Angalia upendo ulivyokuwa na nguvu. Angalia upendo ulivyokuwa na nguvu. Kuna ndugu zako wanatoka kwenye vifungo, usije ukawa hujamshika mtu. Angalia ndugu wanavyoshikamanishwa na Mungu. Yes. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Robo shanda rabakoria mandorobo sanda rabakoria yandorobo sandorobo sandorobo koria mandorobo shaka yandorobo sandara basandara bakoria manda. Simama na nyota zake, simama na nyota zake, simama na nyota zake, simama na nyota zake Yesu, simama na nyota zake, simama na nyota zake, nyota zake, nyota zake, nyota zake, nyota zake,
Simama na nyota zake Yesu. Ninaona nyota zinatoka kwenye mchanga zilikofukiwa miaka na miaka, zinarejea, zinarejea, zinarejea.
Yes. Yes. Mkumbatie sasa kama umekuja naye na kama ni wa jinsia moja, lakini kama ni mke na mume mkumbatie, mwambie Yesu Kristo akubariki. Yes. Mkumbatie, yes. Mwambie Yesu akubariki na kupenda. Yesu akubariki na kupenda. Haujaambiana hilo neno miaka mingi, mwambie Yesu akubariki na kupenda. Yes. Mwachie sasa kwa amani.